Mimi ni Grace Kabena Mwaludede, ni mhudumu wa afya ya msingi ya ngazi ya jamii. Nashukuru sana ugeni kwa kuja mahali hapa. Pia nashukuru sana uongozi wa Samia kutujengea zahanati. Mimi nasema asante sana, maana tulikuwa tunahangaika, tunaenda Inyala huko, wamama wanajifungulia njiani, lakini kwa hili mimi namshukuru sana huyo Samia rais wetu, ametukumbuka sisi Shamwengo. Kero yangu kubwa ambayo ni changamoto katika hudumu wangu wa afya ya msingi, sana sana sisi tunapima watoto mwezi hadi mwezi, lakini changamoto sisi vile vifaa vya vitendea kazi vya kupimia watoto vimeharibika tangu 2003 tulipewa wakati tulivyoenda kwenye semina. Sasa vimeharibika, hatuna, tunashindwa hata kupima watoto. Kwa hiyo tunangoja ile afya na lishe baada ya miezi mitatu ili watuletee vile vitendea kazi ndio tupime watoto wetu.
Kero yangu mimi ni hapa tuna watoto wanasoma pale Imezu, lakini changamoto kubwa ni juu ya usafiri. Watoto wetu hapa wanachelewa kwenda shuleni, hata vile vile wanachelewa kuja kurudi. Ndio kero langu mimi ambalo ninalo.
Kero yangu mimi ni moja, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nina miaka kama 4 kijiji chetu kina umeme, lakini kwa bahati mbaya niseme vitongoji viwili cha Utulivu na Itondo ambacho mimi ndo mwenyekiti wa kitongoji hakijapata umeme hadi saa hizi. Nimejaribu kwenda kwa diwani wangu, kusema ukweli amenipa majibu mazuri, lakini ni ya kunipa moyo. Hadi saa hizi umeme haupo.
Shida yetu ni maji, umeme na barabara ya kuingia hospitali, tunapata shida.
Mpango wa muda mfupi siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wataalamu wangu wameshakuja kufanya tathmini jinsi ya kupampa maji kutoka kwenye chanzo cha maji pale, na gharama yake ni milioni 1,770,000. Ndani ya siku mbili baada ya kwa kesho tunapata tathmini hiyo, ni kumobilize fedha hizo tuweze kuweka pampu nani mashine ya pampu tenki. Ukizunguka hapa Mheshimiwa DC nimeshalileta ili maji yapampiwe kutoka pale yaingie kwenye tenki na waweke madawa ya kuweka maji yaweze kaa vizuri, ili akina mama hao wasiende tena kuchota maji kule chini kuleta hapa. Tarehe 28 Mheshimiwa DC, hao wananchi wako asasa akina mama, kama nilivyosema mwanzo, na akisia kichwa kinamuuma, wewe usiende kule Inyala, njoo hapo upate huduma za afya. Kwa hiyo historia ya kwamba pengine panatokea tatizo katika eneo hili alafu tunakuja kusikitika jinsi ya kuwakimbiza mbali, itakuwa tu barabara imeshakuja hapa, ni Mungu anatujalia, kama ni kumkimbiza kwa machera au gari moja kwa moja hapa anapata huduma ya kwanza. Kama hali yake ni mbaya zaidi, ndio tunamkimbiza kwenye hospitali ya nini ya wilaya. Lakini huduma ya kwanza inaanzia wapi? Mama Samia safi.
Tangu ujio wa umeme wa REA, Shamwengo ilikuwa miongoni mwa vijiji ambavyo havikuwa na umeme wa REA. Baadaye ikaja kupata Shamwengo pamoja na Iyawaya pamoja na Mwashoma, ndio vilivyokuwa vimebakia. Uongo kweli? Kwa hiyo Shamwengo ina umeme, ila kuna vitongoji viwili havina umeme. Vitongoji vyenyewe ni Utulivu na Itontwe, au nimekosea? Na katika kata yangu kuna vitongoji 36. Kabla ya mwezi uliopita tulikuwa na vitongoji 6 havina umeme. Mpaka ninavyoongea hivi tumebakiwa na vitongoji vitatu. Kitongoji kimoja kwenye kijiji cha Darajani kinaitwa Imezu mjini na vitongoji viwili vya kijiji hiki cha Shamwengo. Lakini majibu ni kama ifuatavyo. Watu wa REA kutoka makao makuu walikuja katika kutafuta wajue vitongoji ambavyo havina umeme ili waweze kutenga bajeti, waweze kuleta hela zitakazotengeneza huo umeme. Sasa niwaulize viongozi wangu, akiwepo mwenyekiti wa kitongoji cha Itontwe na Utulivu pamoja na mwenyekiti wa kijiji, hao watu walikuja hawakuja?
Hatuwezi kufanya haya yote nyinyi mshinde dogo tu la kulinda vizuri miradi hii. Tumeelewana eh? Maana tunafahamu katika jamii ya watu wengi hawakosekani wakorofi wawili watatu. Hasa hao tupambane nao sisi wenyewe. Na mimi kama kamisa wenu au mkuu wenu wa wilaya sitakubali. Yoyote tutakayejua anashiriki kuhujumu miradi yetu tutakula naye sahani moja.
Tumeelewana na Shamwengo? Lakini mnavyoonekana nyinyi ni watu waungwana sana. Kwa hiyo endelezeni uungwana huo kwa kulinda miradi hii ili iwe tija kwenu na kwa watoto wetu, au sio? La mwisho, Mwenge. Mheshimiwa diwani wetu hapa amezungumza vizuri sana swala la Mwenge, na kama mwenyekiti wa halmashauri amefafanua umuhimu wa Mwenge, umuhimu wa maandalizi mazuri na umuhimu wa ushiriki wetu. Mwenge ndio unakuja kumulika na kuhakikisha miradi yote iko katika standard na ipo katika kutoa huduma ile iliyotarajiwa na serikali ya awamu ya sita. Hivyo tujiandae kushiriki kikamilifu katika shughuli yote ya Mwenge itakayokuwa katika wilaya hii tarehe 10 mwezi wa 9. Tumeelewana na Shamwengo? Kila kitu kitakuwepo. Mtendaji alishaandaa eneo pale, ndio mkesha wa Mwenge utakuwa kwenye kata hii. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa wakazi wa Inyala. Hivyo tujiandae kuwepo, tujiandae kuweka vibanda vya biashara pale, tujiandae kuserebuka, tujiandae kukesha na Mwenge kwa raha. Kila kitu kitakuwepo, na mkurugenzi ameahidi ng'ombe. Ng'ombe oye! Jamani, mtatuangusha wana Shamwengo? Kwa hiyo kila mmoja amchukue mwenzie. Siku hiyo tunakesha pale Inyala. Kwa hiyo mume au mke ambaye hatakuwa Inyala itabidi umuulize amelala wapi. Tumeelewana eh? Wote tunakuwa wapi? Kwa hiyo kama wewe uko Inyala inabidi unatengeneza maneno sasa nyumbani. Wewe ulikesha wapi? Siku hiyo ruksa kukesha Inyala. Tumeelewana wana Shamwengo?